Muda mzuri sana jana wa kujifunza kuhusiana na wasaidizi wa hatima, tunasema destiny helpers, na tukaangalia ni wapi, lakini pia tukaangalia pia destiny killers. Kwa hiyo tutaendelea na somo letu la jana ambalo tulikuwa tunaendelea nao. Roho wa Bwana anataka tuvushe kwenda ng'ambo katika jina la Yesu. Tuliangalia vizuri sana destiny helpers. Hawa ni watu ambao wanatumwa na Mungu ili wakusaidie kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine katika jina la Yesu. Hawa destiny helpers au wasaidizi wa hatima ni watu ambao wanatumwa na Mungu ili wakusaidie kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Haijalishi una kiwango gani cha elimu, haijalishi wewe una upako sana, lakini unawahitaji hawa watu kwa sababu ni watu wa muhimu ambao Mungu amewaandaa kwa ajili yako, ambao tunawaita destiny helpers au wasaidizi wa hatima. Wapo kwa ajili ya kukuvusha kwenda ng'ambo, wapo kwa ajili ya kukuinua kutoka chini kwenda juu, wapo kwa ajili ya kukutia nguvu wakati unapoonekana hauna nguvu, wenyewe wapo kwa ajili ya kukutia nguvu. Kwa hiyo ni watu wa muhimu sana kwenye maisha katika jina la Yesu. Ni mtu ambaye ana uwezo wa kusimama na wewe katika nyakati ngumu, ana uwezo. Amen. Unashangaa unapita kwenye wakati mgumu, marafiki wanaweza wakakuacha, ndugu wanaweza wakakuacha, lakini hawa watu ambao tunawaita destiny helpers au wasaidizi wa hatima hawawezi wakakuacha. Unapita kwenye wakati mgumu, yuko pamoja na wewe, anakusaidia, anakushauri, anakutia moyo. Hawa ni watu wa muhimu sana kwenye maisha. Amen. Na usipokuwa makini unaweza ukagombana na hawa watu. Jana nilikupa ushuhuda wangu mimi mwenyewe binafsi, nikagombana na mtu ambaye alikuwa anashika nafasi ya kwanza darasani. Nikamwambia, Bwana, hawezi ukanifanya chochote na mimi nina akili. Lakini kumbe ni mtu ambaye alikuja kunisaidia. Nikaa nikilala ninaota ananisaidia. Nikilala naota ananisaidia. Alafu mimi nimegombana naye sasa. Nikaanza kutafuta namna kuleta suluhu anayaishe, lakini akawa hataki. Baadaye Mungu ni mwema, mambo yakakaa vizuri, na ndo naingia kwenye mtihani, akanisaidia, akanipa tu njia ya kufanya, na nikaitumia ile njia nikafaulu vizuri. Amen. Kwa hiyo hawa ni watu ambao unawahitaji sana, ila hawa watu usipokaa sawa unaweza ukagombana nao, kwa sababu unaweza ukafarakana nao, ukaanza kutembea kwenye unajikuta unatafuta msaada afu umegombana na msaada wako. Amen. Kwa hiyo ni watu ambao unawahitaji kwenye maisha, tunasema destiny helpers. Ni mtu ambaye anaweza akaja akakupa idea tu ya kitu ukafanya ukafanikiwa. Ni mtu ambaye anaweza akaja akakupa tu mpango fulani, yaani umezungumza naye akakupa tu mpango. Huyo ni mtu wa muhimu sana kwenye maisha. Anakuja tu anakuambia, bwana, unaweza ukafanya kazi fulani, akakuonyesha na namna ya kuifanya ile kazi, ukashangaa unafanikiwa kabisa. Lakini huyo mtu anakuwa hajivuni. Amen. Leo tunaishi kwenye dunia ambayo mtu akikusaidia anakusema sana. Yaani akishakusaidia anaanza kukusema sana. Na wewe ukijiona unamsaidia mtu unaanza kumsema sana, jua kuna tatizo hapo. Jichunguze, je, wewe ni destiny helper au ni destiny killers? Kwa hiyo hawa destiny helpers au wasaidizi wa hatima ni watu ambao ni wa muhimu sana kwenye maisha yetu, tunawahitaji. Ndio maana alitumwa Yohana aitengeneze njia ya Yesu Kristo. Alipotumwa Yohana akaanza kuitengeneza njia ya Yesu Kristo. Kabla Yesu hajazaliwa, yeye akaanza kufyeka pori. Yesu alipokuja akakuta kuna njia tayari imeshatengenezwa. Kwa hiyo Mungu mwenyewe anawatambua hawa watu ambao tunawaita destiny helpers au wasaidizi wa hatima. Mungu mwenyewe anawatambua sana. Amen. Amen. Jana tukaangalia mtoto mdogo akamsaidia mfalme aliyokuwa ana ukoma. Mtoto mdogo akamwambia, huyo mfalme alitembea sana. Amen. Naaman alitembea sana kwa madaktari wengi, lakini hakupata msaada wake. Akatokea tu mtoto mdogo tu akatoa wazo, na Naaman baada ya kulifuata lile wazo akakutana na uponyaji wake katika jina la Yesu. Leo tunaangalia wasaidizi wa hatima. Nataka tumwangalie kijana mmoja anaitwa Yusufu. Yusufu alifanyika kuwa msaidizi wa hatima. Tufungue kitabu cha Mwanzo 40 Mstari wa kwanza na kuendelea. Imeandikwa, ikawa baada ya mambo hayo, mnyweshaji wa mfalme wa Misri na mwokaji wake wakamkosa bwana wao mfalme wa Misri. Farao akawaghadhibikia maakida wake wawili, mkuu wa waonyeshaji na mkuu wa waokaji. Akawatia katika lindo nyumbani mwa mkuu wa askari, humo gerezani mahali alipofungwa Yusufu. Mkuu wa askari akamwekea Yusufu watu wao, naye akawahudumu. Nao wakakaa siku kadha wa kadha katika kifungo. Wakaota ndoto wote wawili, kila mtu ndoto yake usiku mmoja, kila mtu kwa tafsiri ya ndoto yake, mnyweshaji na mwokaji wa mfalme wa Misri waliofungwa gerezani. Yusufu akawajia asubuhi, akaona wamefadhaika. Akawauliza hao maakida wa Farao waliokuwa pamoja naye katika kifungo nyumbani mwa bwana wake, akisema, mbona nyuso zenu zimekunjamana leo? Wakamwambia, tumeota ndoto, wala hapana awezaye kuifasiri. Yusufu akamwambia, kufasiri si kazi ya Mungu? Tafadhalini mniambie. Mnyweshaji mkuu akamhadithia Yusufu ndoto yake, akamwambia, katika ndoto yangu nimeota uko mzabibu mbele yangu, na katika mzabibu mlikuwa na matawi matatu, nao ulikuwa kana unamea, unachanua maua, vishada vyake vikatoa zabibu zilizoiva. Na kikombe cha Farao kilikuwa mkononi mwangu, nikazitwaa zabibu nikazikamua katika kikombe cha Farao, nikampa Farao kikombe mkononi mwake. Yusufu akamwambia, tafsiri yake ndiyo hii, matawi matatu ni siku tatu. Baada ya siku tatu Farao atakiinua kichwa chako, atakurudisha katika kazi yako, nawe utampa Farao kikombe mkononi mwake, kama desturi ya kwanza ulipokuwa mnyweshaji. Unaanza kuona hapa Yusufu anafanyika kuwa destiny helpers ya hawa watu wawili waliokuwa wameota ndoto. Amen. Walikuwa ni watu wajakazi wa Farao. Baadaye wakamkosea Farao, Farao akaamua kuwafunga gerezani. Baadaye, baada ya siku kadha wa kadha, wale watu wawili wakaota ndoto kwa siku moja. Yaani baada ya kuamka asubuhi, kila mmoja akawa anafadhaika na ndoto aliyoiota. Amen. Kila mmoja akawa anafadhaika na ndoto aliyoiota. Yusufu alipoangalia akagundua kana kwamba hao watu sio kawaida yao, kwa sababu alishazoea asubuhi ni watu ambao anaona nyuso zao zina amani na zina furaha. Yusufu akashangaa kuona mbona leo hii asubuhi ya leo hao watu nyuso zao zimefadhaika. Amen. Yusufu akamwambia, Bwana, nyuso zenu leo zimefadhaika. Wale watu wakamwambia, tumeota ndoto, lakini kati yetu hakuna awezaye kufasiri. Manake waliulizana hao watu, rafiki yangu, unaweza kufasiri ndoto? Mwenzake akasema, hapana, mimi mwenyewe sijui, na mimi kuna ndoto nimeota sijajua maana yake. Amen. Yusufu akawaambia, Bwana, awezaye kufasiri ndoto ni Mungu. Hebu niambieni ndoto yenu. Wakamwambia Bwana, kila mmoja akaanza kumwelezea ndoto aliyoiota. Yusufu akaanza kufasiri zile ndoto. Akaambia Bwana, ulivyoona hayo hivyo, hayo matawi matatu ni baada ya siku tatu utarudishwa tena kwa mfalme, utakuwa mnyweshaji tena kwa mfalme, utakuwa unamtengenezea mfalme juisi unampa. Amen. Baada ya kufasiri zile ndoto akaanza kumwambia kabisa, naye Yusufu akaanza kuingiza pale dini. Anaambia Bwana, ni kweli utarudi, mimi nakusaidia, naomba unikumbuke Bwana, ukienda kule unikumbuke na mimi usiniache. Ukiendelea pale, yule mtu alimsahau. Hapa ndo watu wengi huwa wanaumizwa. Unakuta mtu anamsaidia mtu, yule mtu anamsahau kabisa. Ukiendelea hapo mbele utaanza kuona Yusufu anamhamasisha, anamwambia Bwana, rafiki yangu, wewe unarudi kabisa, utatoka gerezani baada ya siku tatu tu utatoka, utakwenda kwa mfalme, lakini unikumbuke na mimi leo kufasiri, mimi niko gerezani, wewe unatoka, lakini unikumbuke. Amen, unikumbuke. Ngoja ni mstari wa 14, nianzie wa 13 hapo. Baada ya siku tatu Farao atakiinua kichwa chako, Atakurudisha katika kazi yako, nawe utampa Farao kikombe mkononi mwake, kama desturi ya kwanza ulipokuwa mnyweshaji wake. Ila mstari wa 14 tusome kwa pamoja. Ila unikumbuke mimi utakapopata mema, ukanifanyie fadhili na kuomba, ukanitaje kwa Farao na kunitoa katika nyumba hii. Kuna mtu anahitajika akutaje tu. Yaani kuna mtu anahitajika akutaje tu mbele ya mtu fulani na wewe ufanikiwe. Kuna mtu anahitajika. Kuna mtu anahitajika katika jina la Yesu. Yaani kuna mtu anahitajika. Yaani Yusufu hapa anaomba kutajwa tu, kwa sababu kuna sehemu ukitajwa tu hapa Vincent anafaa tayari imeisha hiyo. Kuna mtu, ndio maana Yusufu anamwambia ukanifanyie fadhili na kuomba ukanitaje. Nami naomba katika jina la Yesu apatikane mtu atakaye kutaja kwa mema katika jina la Yesu. Apatikane mtu ambaye atakutaja kwa sifa njema katika jina la Yesu. Neno la Mungu nasema na kuomba ukanitaje kwa Farao na kunitoa katika nyumba hii, kwa sababu hakika naliibiwa kutoka nchi ya Waebrania, wala hapa sikutenda neno lolote hata wanitie gerezani. Umeona hapa kaota ndoto, katafsiri ile ndoto, lakini katika ile ndoto Yusufu anamwambia Bwana, utatoka hapa. Unaporudi kwenye hiko kiti, najua uko karibu sana na mfalme, mnaongea mambo mengi, lakini naomba ukanitaje. Hebu tusome mtu ambaye alikuwa anaagizwa akamtaja ilikuwaje. Tusome mstari wa 23, turuke mpaka mstari wa 23. Neno la Mungu lasema, lakini huyo mkuu wa wanyweshaji hakumkumbuka Yusufu, alimsahau. Hakumkumbuka Yusufu, alimsahau. Ndio maana leo unaweza kukutana na watu wanalalamika sana, wanaumia mioyo sana. Yaani fulani mimi nilimsaidia sana, lakini amenisahau kweli. Saa ingine unaweza ukamtumia SMS, bwana, habari za uzima mtu wa Mungu, na SMS haijibiwi. Anakuuliza we nani? Na ndio ulikuwa unamsaidia mpaka alikariri na namba yako ya simu yote. Akajua namba yako ya simu inaishia na 63. Yaani alikariri, na wewe unashangaa unamtafuta anakuuliza we nani, na unamtafuta kwa namba ile ile aliyokuwa amekariri. Unaona Yusufu yuko gerezani, anasikia na kwamba yule mtu anasikia habari za yule mtu. Hivi sasa hivi anayemnywesha mfalme ni nani? Anayempa juisi mfalme ni nani? Anaambiwa bwana, kuna kijana fulani. Yuko hivi, ndio huyo huyo, yuko hivyo hivyo. Yusufu anasema labda hebu ngoja nisubirie kesho, labda anaweza kanitaja. Lakini yule mtu alimsahau. Alimsahau kabisa. Kwa hiyo hawa destiny helpers, saa ingine destiny helpers huwa haumii. Haumii. Akikusaidia, jana tukaangalia mtu wasaidizi wa hatima ni mtu ambaye akishakusaidia haumii. Umeona huyu mtu Yusufu katafsiri ndoto na akamsisitiza kabisa, akaweka msisitizo kana kwamba rafiki yangu, utakapotoka hapa ninakuomba usinisahau, ukanitaje mbele ya Farao, yaani usiongee mambo mengi, wewe nitaje tu. Tunaanza kuona Yusufu anafanyika kuwa destiny helpers wa mtu fulani kwa kufasiri ndoto zake. Amen. Kwa Yusufu naye pia anaanza kuomba, Bwana naomba ukanitaje. Ukiendelea pia sura inayofuata utaanza kuona kuna tukio likatokea kwenye nchi, mfalme wa nchi akaota ndoto. Alafu baada ya kuota ndoto, wale wafasiri wote wenye hekima wote wa nchi ile wakashindwa kuifasiri ile ndoto. Baadaye Mungu ana tabia ya kutengeneza tukio ambalo litakufanya ukumbukwe kwa mema yako katika jina la Yesu. Mungu anatengeneza tukio ambao kwenye hilo tukio kuna nafasi yako unatakiwa usimame, kwa sababu hakuna awezaye kusimama kwenye nafasi hiyo. Hakuna. Tukio likatokea pale. Baada ya kutokea, mfalme kaota ndoto, ile ndoto ikamfadhaisha. Hakuna anayeweza kufasiri ile ndoto, hakuna. Mfalme akaanza kuwatafuta waganga. Waganga na wenyewe wanasema, "Isee, kwa kweli katika experience zangu sijawahi kuona hii ndoto, sijui kabisa." Baadaye yule mnyweshaji yule akakumbuka.
Bwana, na mimi nilipokuwa gerezani, Biblia inasema akakumbuka makosa yake. Baada ya kukumbuka makosa yake, akamwambia mfalme, nimekumbuka makosa yangu, nimekumbuka. Nakumbuka miaka ile. Nakumbuka miaka ile nilipokosea wakati ukanipeleka kifungoni. Kuna mtu mmoja, bwana jela moja, aliwahi kunitafsiria ndoto yangu. Na baada ya kunitafsiria ndoto yangu, ikawa kama vile alivyotutafsiria, ikawa vile vile. Kuna mwingine alitafsiriwa kana kwamba atakufa, ikawa vile vile baada ya siku 3 akachinjwa akafa. Sasa yule kijana anaweza kufasiri na ndoto hii, na hakika kabisa mtu ambaye alishamsahau Yusufu miaka mingi na miaka ya kutosha, leo hii anafanyika kuwa destiny helper wa Yusufu kutoka kifungoni. Amen. Akamtafsiria ile ndoto. Kwa hiyo Yusufu akatoka kifungoni. Yule yule mtu aliyemsahau. Mungu ana tabia, usinungunike. Niliwahi kumsaidia mtu fulani, lakini leo hii amenisahau, hata nipigii na simu. Watu wengi huwa wanaumia kwa sababu wanasauliwa. Kwa sababu kuna kitu kinaitwa matarajio. Ulikuwa na matarajio baada ya kumsaidia mtu fulani, ukajituma kabisa, ukajitoa, labda ukajitoa sana kwa ajili ya yule mtu, ukategemea kwamba akifanikiwa atakukumbuka, lakini unashangaa anakusahau, anaanza kuwakumbuka watu ambao hata hawakumsaidia, anaanza kuwakumbuka. Na ninaamini kabisa hata huyu mtu aliyotafsiriwa ndoto alianza kuwakumbuka marafiki zake ambao hata hawakumsaidia kufasiri ile ndoto, lakini yule mfasiri ndoto alisauliwa. Alisauliwa kabisa. Kwa hiyo kwenye maisha unamhitaji mtu anaitwa destiny helpers. Na Mungu ni watu ambao wanatumwa na Mungu wakusaidie. Ni watu ambao wanatumwa kabisa na Mungu akusaidie. Ni matumaini yangu hata wewe kwa sasa hivi ulipo, kuna mtu alizungumza jambo tu. Jambo tu akazungumza, unashangaa jambo la kutoa. Amen. Kwa hiyo hawa wasaidizi wa hatima ni watu wa muhimu sana kwenye maisha. Ni watu wa muhimu. Ni watu wa muhimu. Ndio maana utamuona pia Elisha. Elisha kabisa nabii alihitaji roho ya Eliya maradufu, upako maradufu kutoka kwa nani? Kwa Eliya. Alihitaji. Sio kutoka kwa malaika, kutoka kwa nani? Kwa Eliya alihitaji. Kwa hiyo unamhitaji mtu. Elisha yuko na Eliya. Eliya anamwambia Bwana, mimi naondoka, rafiki yangu naondoka, hebu naomba unisubirie hapa na kwenda sehemu. Elisha anasema kama roho yako ishivyo, sikuachi. Sikuachi. Eliya akajichanganya akamwambia basi da, unanigandaganda sana, ili tuachane tu, mimi niondoke, usijue kinachoendelea kule. Omba lolote. Omba neno lolote kutoka kwangu. Elisha akasema ninaomba roho yako maradufu iwe juu yangu. Eliya akasema umeomba neno gumu sana. Nilijua utaomba fedha. Elisha akasema Bwana, ninaomba roho yako, yani maradufu ya roho yako iwe juu yangu, ninaomba. Elisha anamhitaji mtu. Amen. Hata wewe unamhitaji mtu. Kumbuka hapa Elisha yupo ni mtu, lakini pia naye anamhitaji mtu. Upako wake ulikuwa unamhitaji mtu. Akamwambia sikuachi, sikuachi kabisa. Elia akamwambia sasa kuwa makini na mimi. Saa yote nitaondoka. Ila nitakapokuwa naondoka, kuwa makini, usilete uzembe. Kuwa makini, kuna kitu utakipata wakati naondoka. Sasa haijulikani huyo mtu anaondoka saa ngapi. Sipati picha saa kulala, Elisha alikuwa halali. Unakuta anaweza kaa analala, nguo yake anaifunga kidogo hata kafundwa, akitaka kuamka, unaenda wapi? Naenda uwani, twende wote na kusindikiza tu, usiwaze. Maana awe hataki kumwacha, hataki kumwacha. Kwa sababu anajua kuna kitu. Yaani anajua kabisa huyu mtu amebeba kitu changu, simwachi. Simwachi. Amen. Amen. Usiache mtu ambaye amebeba hatima yako, usimwache. Watu wengi tunawaacha watu ambao wamebeba hatima zetu kwa kugombana nao, kwa kufarakana nao, tunawaacha. Lakini Elisha akamwambia Eliya, sikuachi.
Kama roho yako ishivyo, mimi sikuachi. Na Elia akamwambia, basi sikiliza, kuwa makini. Nitakapokuwa naondoka na nyakuliwa na twaliwa, nitakapokuwa natwaliwa pale pale kuna kitu nakipata. Elisha aliongeza umakini. Kuna wakati Elia anamwambia Elisha, sasa Elisha, naomba unisubirie kidogo, nakwenda pale mara moja. Elisha anamwambia, mimi sikuachi, twende wote. Twende wote, sikuachi. Kuna muda unatakiwa kung'ang'ania mtu. Unajua kuna kitu hapa sikiachi, yani unagandamana naye kwa sababu anakuwa amebeba kitu cha hatima yako, amebeba kitu ambacho kitakuvusha kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Sikuachi. Kuambatana, shikamana, gandamana, ng'ang'aniana bila kwa yani wewe popote ulipo nipo, sikuachi, wewe twende tu. Elia akasema, mbona huyu mtu ananidisabu sana, mbona ananifuatafuata sana? Hata Elisha akaongeza umakini. Maana najua anatokea anamwambia, Bwana kwa makini, waonaje? Elisha anamwambia, mimi mwenyewe najua, nyinyi nyamazeni. Mimi mwenyewe najua wajibu wangu ni nini, kuna kitu nakitafuta. Kuna kitu. Ni mtumishi wa Mungu lakini anang'ang'ania, anajua kabisa kupitia huyu mtu mimi navuka. Kuna vitu ili tuvipate lazima tuving'ang'anie kabisa. Yaani hakuna kwenda sehemu nyingine, hapa hapa kuna kitu, hapa hapa kuna kitu cha kunivusha mimi, hapa hapa. Siwezi nikaenda, hapa hapa. Watu wanazungumza Elisha, bwana wewe bwana unapoteza muda, anasema mimi kuna kitu nakitafuta. Kwa sababu alichungulia kwa Elia akaona kuna kitu cha ajabu ndani yake. Ndio maana kuna watu wanasema hivi, wanajua kucheza na fursa. Wanajua. Elia akamwambia, Bwana, una omba lolote, omba. Majeshi, majeshi, omba, omba lolote. Omba lolote nami nitalifanya. Omba lolote nami nalifanya. Omba. Yaani wewe omba tu, omba lolote mimi nalifanya, omba. Akasema roho yako, yani maradufu ya roho yako naitaka iwe juu yangu, maradufu. Kuna watu huwa wanakutana na fursa, hawajui kutumia fursa. Yaani ni sehemu ya kuchacharika sana kwenye ile fursa. Yaani unaichukua. Kati ya watu ambao mimi nawakubali pia Elisha. Yaani alitumia fursa mpaka yule mtu aliyotoa ile nafasi akaanza kumwambia, I say, unajua umeomba kitu kigumu sana. Umeomba kitu kigumu. Yaani maradufu ya roho yangu iwe juu yako. Kitu kigumu sana. Ndio maana kuna watu walikuwa na Yesu Kristo ila hawakujua kumtumia Yesu Kristo effectively. Yesu akamwambia, waacheni, saa ipo. Wako na Yesu lakini kuna watu. Ndio maana leo hii kuna watu wana Yesu Kristo lakini hawajui kumtumia Yesu Kristo. Hawajui. Hawajui. Wapo. Hawajui. Ila wana Yesu Kristo, ila hawajui kumtumia Yesu Kristo. Unaweza ukakaa na fursa lakini usitambue kuitumia ile fursa. Unaweza. Ndio maana Musa akaanza kumlilia Mungu kipindi yuko kwenye bahari. Yaani bahari ya Shamu hii hapa. Anaona kabisa bahari ya Shamu hii hapa. Alafu akigeuka nyuma anamuona Farao na majeshi yake wanakuja. Yaani wako spidi spidi. Anaona vumbi linatimka. Watu wakaanza kumwambia sasa sikiliza, watu wakaanza kukumbuka masufuria ya nyama. Yaani wakaanza kukumbuka matikiti jangwani. Wanaambia Musa, wakamchinjia Musa. Hivi Musa, unataka kutuua? Kwa nini unataka kutuua? Musa anambia hivi, simameni mkauone mkono wa Bwana. Lakini moyoni hali tete mwenyewe. Akaanza kumlilia Mungu. Mungu akamuuliza, Musa, una nini? Nina fimbo tu. Mungu anaanza kumwambia, si uitumie hiyo fimbo kupiga hiyo maji, si utumie. Lakini kumbuka Musa kupitia hiyo fimbo aliwahi kupiga kwenye jangwa, maji akatoka kupitia hiyo fimbo hiyo hiyo. Akaanza kumlilia, anambia, anamlilia. Mungu akamwambia, una nini? Nina fimbo tu, tumia hiyo fimbo. Maana yake unaweza ukawa na fursa lakini usitambue namna ya kuitumia fursa. Kuna uwezekano. Yaani unaweza ukakaa na mtu ana fursa yako lakini usitambue kumtumia yule mtu, usitambue namna ya kumtambua yule mtu, yaani kuitumia ile fursa iliyoko ndani yake ukapenya. Ndio maana Elisha Ni miongoni mwa watu ambaye alikuwa anatambua fursa vizuri. Akamwambia, roho yako Eliya, yani maradufu ya roho yako nahitaji iwe juu yangu, nahitaji. Kumbe Elisha anamhitaji Eliya. Upako anahitaji, yani ni mtu lakini anamhitaji destiny helpers. Destiny helpers ni watu wa kushikiliwa sana kwenye maisha. Wasaidizi wa hatima ni watu wa kushikiliwa sana kwenye maisha, ni watu wa kushikiliwa sana. Ndio maana Elisha hakutaka kumwacha Eliya. Eliya akimwambia Elisha, hebu kaa kwanza na kuja sehemu. Elisha anamwambia hivi, kama roho yako ishivyo, sikuachi. Sikuachi. Tuko pamoja. Mguu wako, mguu wangu, tuko pamoja, sikuachi. Amen. Kwa wasaidizi wa hatima ni watu ambao sio wa kuachwa. Sio wa kuacha kabisa, yani sio wa kuacha. Popote ulipo niko na wewe, ninagandamana na wewe kwenye hali ngumu, niko pamoja na wewe, sikuachi, sikuachi, kwa sababu una kitu cha kunivusha kipo ndani mwako, sikuachi. Kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa 8 na kuendelea. Hata imeandikwa, naomba tusome kwa pamoja, 1 2 3. Hata ikawa siku moja Elisha alikwenda Shunemu, na huko kulikuwa na mwanamke mmoja mwenye cheo, naye akamshurutisha aje ale chakula. Ikawa kila alipopita njia ile huingia kula chakula. Yule mwanamke akamwambia mumewe, tazama, mimi naona ya kuwa mtu huyu apitaye kwetu mara kwa mara ni mtu mtakatifu wa Mungu, na kuomba tumfanyie chumba kidogo ukutani, na ndani yake tumwekee kitanda na meza na kiti na kinara cha taa, na itakuwa atujiapo ataingia humo. Ikawa siku moja akafika huko, akaingia katika chumba kile akalala. Akamwambia Gehazi mtumishi wake, mwite yule Mshunami. Naye alipokwisha kuitwa akasimama mbele yake, akamwambia, sema naye sasa, tazama wewe umetutunza sana namna hii, utendewe nini basi? Je, uombewe neno kwa mfalme au kwa amiri wa jeshi? Yule mwanamke akamjibu, mimi ninakaa katika watu wangu mwenyewe. Akasema, basi atendewe nini? Gehazi akajibu, hakika hana mwana na mumewe ni mzee. Akamwambia, kamwite. Naye alipokwisha kuitwa akasimama mlangoni. Akasema, panapo wakati huu mwakani utamkumbatia mwana. Akasema, la, bwana wangu, wewe mtu wa Mungu, usiniambie mimi mjakazi wako uongo. Yule mwanamke akachukua mimba akazaa mtoto mume wakati huo huo mwakani, kama Elisha alivyomwambia. Hata yule mtoto alipokuwa, ikawa siku moja alitoka kwenda kwa baba yake kwenye wavunao. Akamwambia baba yake, kichwa changu, kichwa changu. Naye akamwambia mtumishi wake, mchukue kwa mama yake. Akamchukua akampeleka kwa mama yake, naye akakaa magotini mwake hata adhuhuri, kisha akafa. Mamaye akapanda juu, akamlaza juu ya kitanda cha yule mtu wa Mungu, akamfungia mlango akatoka. Kisha akamwita mumewe akasema, tafadhali uniletee mtu mmoja wa watumishi wa punda mmoja, ili nimwendee yule mtu wa Mungu kwa haraka nikarudi tena. Akasema, kwa nini kumwendea leo? Sio mwandamo wa mwezi wala Sabato. Akasema, si neno. Akatandika punda, akamwambia mtumishi wake, mwendeshe tuendelee mbele, usinipunguzie mwendo nisipokwambia. Basi akaenda akafika kwa yule mtu wa Mungu katika mlima wa Karmeli. Ikawa yule mtu wa Mungu alipomwona kwa mbali, akamwambia Gehazi mtumishi wako, tazama Mshunami yule kule. Tafadhali piga mbio sasa kwenda kumlaki, ukamwambie, hujambo? Mume wako hajambo? Mtoto wako hajambo? Akajibu, hawajambo. Tunaona mwanamke mmoja Mshunami. Huyu mwanamke Mshunami alijua namna ya kumtunza destiny helpers. Mtumishi wa Mungu ni destiny helpers. Alijua namna ya kumtunza. Akaongea na mume wake akamwambia, bwana mume wangu, huyu mtu anayekuja hapa kila siku anakuja anakula anaondoka, Hebu naomba tumfanyie chumba mahali hapa, ili atakapofika mahali hapa anaingia tu kwenye chumba chake, anapumzika, anaendelea na safari yake. Maana yake anamtunza mtumishi wa Mungu. Baadaye yule mama pia alifanyika kuwa destiny helpers wa mtumishi wa Mungu. Lakini baada ya kuwa anapita pale siku hiyo, Elisha akamwambia mjakazi wake Gehazi, akamwambia bwana, embu nenda kaongee na yule mama, muulize anataka jambo gani. Je, anataka cheo? Anataka apate kibali kwa rais? Hebu muulize anataka kitu gani. Baadaye yule mama akaonekana kama hana kitu cha kuomba, hana kitu. Kuna muda unaweza kuulizwa nikufanyie nini, ukaonekana hauna chochote cha kusema, kwa sababu ukiangalia wewe sema tu nikufanyie nini, huna chochote. Mwingine anasema, jamani, niombe fedha, fedha mbona ninazo, niombe kitu gani? Yule mama hakuonekana hana kitu cha kuomba. Baadaye Gehazi alipomwangalia yule mama akaona hakuna hata katoto kanachomsumbua pale, hakuna. Akaambia bwana, akarudi kwa Elisha akamwambia bwana, huyu mama anaonekana hana mtoto na mume wake pia ni mzee. Maana yake kwa tafsiri nyingine hana uwezo wa kuzalisha tena, hana. Lakini neno la mtumishi wa Mungu akilitamka huwa la kuwa katika jina la Yesu. Elisha akamwambia, hebu muite kwanza huyo mama, muite kwanza. Ni kweli ametufadhili sana, ametuthamini sana mpaka ametuwekea kachumba cha kupumzika hapa cha mapumziko. Hebu muite. Akamwambia mama, nisikilize, mwakani muda kama huu tunaozungumza utakumbatia mtoto. Yule mama hakuamini, kwa sababu alikuwa akimwangalia mume wake anaona kama umri umekwenda. Akamwambia, aisee, hebu usiniongope. Afu mtumishi, kwa kuwa unakula kula tu hapo unaanza kutamka hivyo, kwa kuwa nimekupa kachumba haka. Wewe si unyamaze tu unaanza kuniambia mwakani. Akaambia mwakani muda kama huu tunaozungumza utakuwa umekombatia mwana. Na kweli ikawa sawasawa na mtumishi wa Mungu alivyotamka. Mtumishi wa Mungu akikutamkia jambo, lisikilie lile jambo kwa sababu linatokea, linatokea. Baada ya muda kupita, akaonekana yule mama amekapakatia katoto. Baadaye yule mtoto akakua. Siku moja yule mtoto akaenda kumtembelea baba yake, walikuwa wanavuna sehemu. Lakini alipofika kule, yule mtoto akaanza kusema kichwa changu, kichwa changu kinaniuma, kichwa kinaniuma, baba, kichwa kinaniuma. Baba akasema bwana, mtoto anisumbua, hebu mpelekeni kwa mama yake. Mama alipofika akawa amempakata yule mtoto mpaka udhuri yule mtoto hakuna kulala. Mama, kichwa, kichwa, kichwa kinauma, kichwa, kichwa. Baadaye yule mtoto akafariki. Mama hapo unasema uchungu wa mwana aujuae mzazi. Aujuae mzazi. Pasipo kumwambia mume wake kitu gani kimetokea, akamwita mama yake, akamwambia naomba niagizie farasi, yani mlete punda na mwendesha punda mlete hapa. Akamwambia kuna kulikoni? Anaambia wewe mlete hapa. Huyu mtoto mwenyewe najua kuna mtumishi aliye kunitamkia, naomba mlete hapa mwendeshaji. Sasa baba ajui nini kinachoendelea, ajui. Mama hadi kwa mtumishi wa Mungu. Baada ya kufika pale, kwanza mtumishi wa Mungu akuonyeshwa hata nini kimetokea. Akuonyeshwa. Akasema kulikoni? Gehazi ametuma kwanza kwenda kumlaki. Gehazi alikuwa ni mja, yani anamsaidia Elisha, ni mjakazi anamsaidia. Elisha alikuwa anataka anamsaidia, yuko msaidizi wa Elisha. Alipofika pale akaanza Elisha akamwambia kabisa, nenda kamuulize mtoto wa jambo, mpokee kamlaki kuanzia kule. Mtoto wa jambo, baba wa jambo, nyumbani watu wazima. Yeye akajibu wote wazima. Focus ipo kwa mtumishi tu. Baada ya kufika kwa mtumishi, anamwambia mtumishi, si nilikwambia usiniogopee mimi. Yule mtoto amefariki. Amefariki yule mtoto. Yaani ulionitamkia mbona amefariki? Amen. Kuna muda utakutana na hiki kitu. Watu wanakuona kila siku nakwenda kanisani. Bwana mimi nakwenda kanisani, nakwenda kwenye maombi. Watu wanajua, watu wanarekodi, yule ni mtumishi wa Mungu. Kuna siku, ndio maana hutakiwi kuwa mwoga. Kuna siku unaweza kukutana na mtu yani kapagawa na mapepo, unamtafuta MPVC, unampigia simu, unaambiwa namba unayempiga kwa sasa haipatikani, tafadhali jaribu tena baadaye. Unasema hebu ngoja bwana, sijui nimtafute maskofu. Unaambiwa bwana, namba unaipiga zote hazipatikani. Alafu unaambiwa mtumishi, tunakusubiria wewe, tunakusubiria wewe.
Elisha mtoto yupo kitandani. Anaambiwa na wewe unatakiwa uende ukamfufue. Wewe unatakiwa. Sio mtu wewe uliotamka ndio unatakiwa. Kuna muda unaweza kukutana na hicho kitu. Unaonekana unakuja kanisani kila siku. Unaambiwa sasa wewe mtumishi, usiku huu kuna jambo limetokea la ajabu sana, ila tunakuomba ukatusaidie. Tunakuomba ukatusaidie. Hebu ngoja kwanza, hebu nisubirieni kidogo, unaweza ukaingia ndani, unakwenda unakopa na salio. Hebu ngoja nikope salio kidogo, unakopa na unapiga, unaambiwa simu haipatikani, unahitajika wewe. Na kukopa umekopa. Unaambiwa bwana haipatikani kwa sasa. Mtumishi jamani, hebu fanya haraka jamani, yani kachanganyikiwa kabisa, haeleweki kabisa, anawapiga watu ngumi. Unafikiria anawapiga watu ngumi? Hebu ngoja jamani, sijui nafanyaje. Nikiwaambia niende kanisani haiwezekani, sasa hivi ni usiku. Wakamwambia si mtumishi, tunakuona unakuja kila siku sali, tunakuomba. Utafanyika kuwa destiny helper siku moja. Amen. Elisha akaenda. Baadaye yule mama alifanyika destiny helper kwa Elisha, na zamu hii Elisha anafanyika kuwa msaidizi wa hatima wa mtoto yule mama. Destiny helpers ni watu ambao unawahitaji sana na wanahitajika kwenye maisha, wanahitajika. Ni watu ambao wanahitajika, wasaidizi wa hatima. Yaani mtu anakuja tu anakuambia tu jambo, akishakwambia jambo kamaliza pale. Elisha anakwenda kufanyika kuwa msaidizi wa hatima ya yule kijana aliyekuwa ameshakufa, ambaye alishakuwa ameshapoteza maisha, ameshapoteza uhai wake kabisa, haishi tena. Anakwenda, ukiendelea hapo utaona anakwenda kumfufua yule mtoto. Lakini unaona kitu gani alifanywa na yule mama? Yule mama alimuhifadhi, alimtunza mtumishi, akamvalu, akamtunza, kamtengenezea kabisa nyumba, kachumba chake, akifika anafikia hapo. Amen. Umeona, ni watu ambao wanahitajika sana. Ila pia unaweza ukampoteza msaidizi wa hatima yako usipomtunza pia, kwa sababu ni watu ambao wanahitajika, wanahitaji kutunzwa sana, wanahitaji kutunzwa. Ndio maana yule mama akamtunza Elisha, akamtunza, kaingia na gharama za kutengeneza na chumba, kaingia na gharama za kuandaa na chakula kwa ajili ya mtumishi, kaingia na gharama. Lakini baadaye kuna jambo likatokea, yule yule mtu ambaye alimtunza leo hii anafanyika kuwa msaidizi wa hatima ya mtoto wake, anafanyika kuwa msaidizi wa hatima. Kwa ni watu ambao wanahitaji kutunzwa, kuthaminiwa. Lakini cha ajabu hao watu unashangaa unapigana nao. Unapigana na mtu mwenye maisha yako, alafu unakwenda kutafuta maisha. Yaani mtu ambaye ana njia yako, ana maisha yako, wewe unafarakana naye, unapigana naye. Amen. Unafarakana na mtu ambaye yeye ana hatima yako. Nasema kwenye haya maisha unahitaji mtu, unahitaji mtu. Hata na Mungu anatambua kwamba unamhitaji mtu ambaye atakuvusha. Unahitaji mtu ambaye atalitamka tu jina lako ukapata kibali. Unahitaji mtu. Ndio maana Yusufu akamkumbusha yule mnyweshaji wa mfalme, akamwambia ukanitaje tu. Usiongee mambo mengi. Wewe kanitaje, kuna mtu mmoja anaitwa Yusufu. Wewe kanitaje tu. Ukinitaja tu imemalizika. Tunaona baada ya kwenda kumtaja Yusufu, akamwambia, sasa nakumbuka nilipokuwa gerezani kuna kijana mmoja aliwahi kufasiri ndoto yangu, aliwahi kufasiri. Kumbuka saa hiyo kuna vitu vyote watu wote wameshindwa. Kuna nafasi yako. Mungu atengeneze mpango, atengeneze tukio ambalo litakuhitaji usimame wewe tu. Yaani ufunguo wa hiyo tukio iwe ni wewe. Ukimweka mtu fulani, ufunguo uingii. Password haingii, wewe ndo password. Mungu akaandaa tukio la nchi kabisa. Na katika ile tukio watu wataalamu wa kufasiri wakakosekana. Akatokea, yani mtu akakumbuka sasa.
Kuna mtu aliwahi kufasiri ndoto yangu, huyu anahitajika pa, yaani huyu ukifika kwake imeisha kabisa. Akutaje tu na apatikane mtu atakaye kutaja kwa mema katika jina la Yesu. Tumeona hao ni destiny helpers, watu wanakusaidia. Lakini pia kuna destiny killers, yaani wao wanaua ndoto zako. Sio kila mtu anakupenda. Sio kila mtu, sio kila mtu. Usijione na kwamba wewe unapendwa na kila mtu. Haupendwi na kila mtu, haupendwi kabisa. Sio kila mtu anaweza akafurahi wewe jinsi unavyocheka. Sio kila mtu anaweza akacheka. Sio. Sio kila mtu anakupenda, hapana. Kuna watu unavyofanikiwa anakusagia meno. Kwani fulani afanikiwe? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini yeye tu ndo anapata fursa? Kwa nini yeye tu na sio mimi? Kwa nini? Hawa watu wapo kwenye kazi, hawa watu wapo mtaani, hawa watu wapo kwenye ukoo, hawa watu wapo kwenye familia, wapo kabisa, wapo. Kitabu cha Mwanzo 37 utaona Yusufu anaota ndoto, anaanza kuhadisia ndugu zake, anawaambia jamani, nimeota, kuna ndoto mimi nimeota. Anafurahia kushare na watu, lakini wale watu ambao wanashare nao wanachukia ndoto yake, wanachukia. Anaambia jamani, nisikilizeni tena ndoto nyingine, hiyo ya kwanza niliota, nisikilizeni tena na ndoto nyingine, mpaka ikafikia hatua ndugu zake wakamuita bwana ndoto. Bwana ndoto. Anambia hebu hivi bwana, Biblia inasema hivi, wakamkemea, wakamdhihaki. Tusome kwanza. Mwanzo 37 mstari wa 4 imeandikwa, ndugu zake wakaona ya kuwa baba yao anampenda kuliko ndugu zake wote, wakamchukia, wala hawakuweza kusema naye kwa amani. Hawakuweza kusema naye kwa amani. Mstari wa 5, Yusufu akaota ndoto, akawapa ndugu zake habari, nao wakazidi kumchukia. Akawaambia, tafadhalini sikieni ndoto hii niliyoiota. Tazama, sisi tulikuwa tukifunga miganda shambani, kumbe mganda wangu ukaondoka ukasimama, na tazama miganda yenu ikazunguka ikainama mbele ya mganda wangu. Ndugu zake wakamwambia, je, kweli wewe utatumiliki sisi, nawe utatutawala sisi? Wakazidi kumchukia kwa ajili ya ndoto yake na kwa maneno yake. Mstari wa 9, akaota tena ndoto nyingine, akawaambia ndugu zake akasema, angalieni, nimeota ndoto nyingine, na tazama jua na mwezi na nyota 11 zikaniinamia. Akawaambia baba yake na ndugu zake. Baba yake akamkemea akamwambia, ni ndoto gani hii uliyoiota? Je, mimi na mama yako na ndugu zako tutakuja tukusujudie hata nchi? Ndugu zake wakamhusudu, bali baba yake akalihifadhi neno lile. Mstari wa 12, ndugu zake wakaenda kuchunga kondoo. Hapa sasa unaona kwanza Yusufu anachukiwa na ndugu zake wa karibu, sio watu wa mbali, ndugu zake wa karibu, destiny killers. Hapa ukiendelea hapo utaanza kuona ndugu zake wanapanga mipango ya namna ya kumwangamiza ndugu yao wa damu, ndugu yao. Tunasema destiny killers.